Michuano ya Vingunguti Super Cup inazidi kupamba moto katika uwanja wa shule ya msingi Vingunguti. Mwandishi wetu Hassan Mvula yameshuhudia mchezo kati ya Mahakama FC dhidi ya Guantanamo.
Jumla ya timu 20 zilizogawanywa kwenye makundi manne zinashiriki kuwania zawadi mbalimbali, huku bingwa anatarajiwa kuibuka na zawadi ya ng'ombe. Mratibu wa michuano hiyo Spia Mbwembwe anaeleza lengo halisi la kuandaa mashindano hayo.
Michuano ya Vingunguti Super Cup tumeanza takribani wiki ya mbili sasa hivi tunaelekea. Tunaendelea vizuri. Hii ni raundi ya pili sasa hivi kuelekea kwenye kutafuta kuingia kwenye robo finali. Tumepata takriban timu 20. Katika hizo 20 tumezigawa kwenye makundi manne, timu tano tano. Kwa kila kundi itatoa timu mbili kuingia robo finali. Mategemeo yetu ni kuwapa burudani watu Vingunguti. Kikubwa sana ni kunyanyua vipaji vya watoto wa Vingunguti na vitongoji vyake.
Ama kwa upande wake, katibu wa mashindano hayo Rajab Ali Mohamedi anaweka bayana kuwa pamoja na yote hayo, lakini dhamira ni kuhakikisha kata ya Vingunguti inapata timu bora itakayoshiriki michuano maarufu ya Ndondo Cup mwakani.
Tuna mpango wa kutengeneza timu moja ambayo labda mwakani au mwaka kesho kwenda kuingiza kwenye Ndondo Cup. Sasa tunaipataje timu? Tukaona bora tuanzishe mashindano ili tuweze kila timu za kata za kwetu na za nje, ili kwa ajili ya kupata tuone mchezaji mmoja mmoja ili tupate timu. Vingunguti kuna wachezaji wengi, lakini mpaka sasa hivi ni wachache. Kuna mtu mmoja tu anajulikana kwamba Shabani Kisiga, lakini kuna watu zaidi ya Shabani Kisiga.
Na baadhi ya wapenzi wa kandanda wa Vingunguti na maeneo jirani wamezungumzia umuhimu wa michuano hiyo.
Vipaji vipo, tunaomba support tu, sisi tunamuunga mkono. Ndio maana sisi kama veterani tumeamua kuingiza timu ili kuonyesha vijana si ufundi wetu wa zamani.